Ebana, Mange Kimambi amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kauli yake hii ambayo ameitoa kwa hawa ambao wanahusika na kutoa vitambulisho vya utaifa, nikiwa nawazungumzia NIDA. Mange Kimambi ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba anataka kitambulisho cha NIDA mara moja, na hii kauli ukitazama ni kwamba ni kauli ambayo ina amri ndani yake, hivyo kwamba anawataka wampatie kitambulisho cha NIDA, amechoka kukaa bila kitambulisho cha NIDA. Akasema kwani wao madiaspora hawana haki ya kupata vitambulisho. Ikumbukwe tu kwamba Mange Kimambi anaishi Marekani na ni kwa muda mrefu, miaka kadhaa imepita tokea kuwepo kwa rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Mange Kimambi bado alikuwa yuko nje ya nchi, ambapo alikuwa taifa lile la Marekani, ambapo kwa vigezo vya taifa la Marekani tayari Mange Kimambi ni mraia kabisa wa Marekani. So anataka pia uraia wa Tanzania, anautaka kwa nguvu. Utaona hata hiyo kauli ni vita mpya ameingia na NIDA. Sijui kuna nini ambacho kimetokea, nataka tukijadili kwa pamoja hapo kwenye comment, unaweza ukaniandikia. Mange Kimambi tukijaribu kurejelea huko nyuma ni kwamba amekuwa na matukio mengi sana ambayo kwa wengi hawakutegemea kama anaweza akaulilia ama kuutaka kwa nguvu uraia wa Tanzania kama ambavyo amekwisha kusema, kuandika kwenye ukurasa wake kwamba anataka, yani anataka, yani kwa lazima. So ni nini Mange Kimambi anakitaka kwa Tanzania? Kwa sababu kama ni matukio ni mengi tayari amekwisha kuyafanya, na baadhi ya mamlaka zilisha mtafuta sana Mange Kimambi, lakini hawana haki ya kumkamata kutokana na yupo kwenye nchi nyingine na ile nchi hairuhusu kumkamata raia wake ambaye ni Mange Kimambi, kwa sababu kule anatambulika kama ni raia wa Marekani. Kwa hiyo huwezi kumkamata raia wa Marekani, ila una uwezo wa kumkamata pindi atakapokanyaga ardhi ya nyumbani, kwa maana ya kwamba ya Tanzania. So mimi najaribu kujiuliza kwamba Mange Kimambi anaitaka nini NIDA, kwa sababu hana kitambulisho cha utaifa kwa maana ya kwamba NIDA, na ni muda mrefu tokea vitambulisho vya NIDA vimeanza kutolewa, na yeye ni miongoni mwa watu ambao ameshawaandama sana hawa ambao ni mawakala wa NIDA kuhusu haya mambo ya vitambulisho. Ameshawatukana sana kwamba ni wazembe, kwamba hawafanyi kazi kwa weredi. So imeshangaza wengi kuona tena na yeye anataka kitambulisho cha NIDA, na ili hali baadhi ya kauli zake za huko nyuma amewahi kuzungumza kwamba yeye hawezi kurudi Tanzania na hawezi tena kuishi Tanzania. So watu wakawa wanajiuliza pengine kuna watu wapo nyuma yake, wako nyuma ya mgongo wake, wanampa nguvu ya kuzungumza maneno kama haya na kupata ujasiri kama ule kwa mtoto wa kike.
Alichofanya Zuchu, alichoenda kufanya Zuchu baada ya kukanwa na Diamond, jamani, mtakaa chini, yule Mzanzibari ni noma.
Watu wanashindwa kupata jibu kwamba kuna kitu gani ambacho kinampa nguvu, kitu gani ambacho kipo nyuma ya Mange Kimambi.
Sasa mje kwenye app, mje kwenye app na kwenye subscription channel, maana leo sio nahisi itabidi nihadisie kwa video
Na utakumbuka tu kwamba kipindi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, Mange Kimambi aliwahi kutukana akimtukana rais yule kwamba hafai, na kumbuka ni makosa hayo ambayo ameyafanya.
leo. Haya.
Hivyo nadhani hapo anaweza akakamatwa kiurahisi zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi ni kwamba kesi zake nyingi ambazo ni za kijinai bado zipo, ambapo inasadikika kwamba Mange Kimambi siku atakao kanyaga Tanzania ndo siku ambayo atakamatwa, japo wengi hawana uhakika, lakini hiyo nimekupa kama exclusive kwamba uiweke kwenye kichwa chako na uisave. Siku akitokea basi utakuja kucomment hapa kusema Baraka ulisema. Lakini kingine ambacho watu tunajiuliza ni kwamba utakumbuka Mheshimiwa Rais wetu wa sasa mama yetu Samia Suluhu Hassan Aliwahi kufanya ziara Marekani, na alivyoenda Marekani pia alikutana na Mange Kimambi na wakasalimiana kabisa. Ni matukio mengi ambayo Mange Kimambi watu tunajaribu kuhusianisha hii kwamba kuna nini ambacho kinaendelea ama kuna nini ambacho Mange Kimambi anakitengeneza, kwa sababu imekuwa ghafla kutaka namba ya NIDA. Kuna kitu gani ambacho anataka akifanye kupitia namba ya NIDA? Na je, njia anayotumia kupata hiyo namba, kuhitaji hiyo namba ni sahihi? Kwa sababu tunafahamu kwamba kuna procedure ambazo lazima zifuatwe ili kuipata hiyo namba ya NIDA. Ni kwamba huwezi ukachukua tu namba ya NIDA eti kwa kuandika mtandaoni kwamba kwa sababu wewe ni maarufu. Hapana. Utakumbuka tu kwamba hata mheshimiwa mstaafu Rais Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, pia na yeye alienda kujiandikisha, hakutoa tamko kwamba anataka namba ya NIDA. Kwa hiyo ili Mange Kimambi apate namba ya NIDA ni lazima arudi nchini, aende kwa mtendaji wa kijiji ama wa mtaa, aende kwa mtendaji wa kata, apigiwe mihuri ya watendaji, kisha aende uhamiaji akagongewe muhuri. Kwa hiyo ni process ambazo anatakiwa kuzifanya, lakini yeye kaandika kwamba anataka namba ya NIDA. Sasa NIDA sijajua pengine kama wana utaratibu wa kugawa namba kwa mtu ambaye anaweza kawa yuko nje kwa kutoa tu tamko kama hivyo ambavyo ametoa Mange Kimambi. Mimi nitakutafutia watu wa NIDA ili niweze kuzungumza nao kuhusiana na hili, kujua kwamba je, hii njia ambayo anaitumia Mange Kimambi ni sahihi. Lakini watu wanapata mashaka kwamba kutokana na matukio mengi ambayo Mange Kimambi amekwisha kuyafanya, pengine kutakuwa kuna kitu ambacho anataka kukifanya. Na je, anataka kufanya nini? Why andike vile? Kwa sababu tunajua na tunafahamu kwamba tunao diaspora wengi tu ambao wanaishi nje ya nchi, ughaibuni, lakini hawana ubavu huo wa kutamka hadharani kwamba tunataka namba ya NIDA mara moja. Unajua, ukijaribu kuiangalia hii ni kauli nzito sana. Ni kwamba hii ni vita mpya pengine ambayo Mange Kimambi ameamua kuianzisha kati yake yeye na NIDA. Na NIDA tunafahamu ni taasisi kubwa tu nchini ambayo inazo kanuni zake na taratibu za namna ya kufanya kazi. Mimi nitaweza kuwatafuta, nitawatafuta hawa NIDA niweze kuzungumza nao kuhusiana na hizi procedure za kutoa namba ya NIDA, na je, wanatoa kwa mtu wa mwenye sifa zipi? Yani ili upate namba ya NIDA kwa haraka haraka, mimi naweza nikasema ni lazima uwe Mtanzania halali, kwa maana ya kwamba umezaliwa hapa, lakini pia uwe unatambulika kwenye serikali ya mtaa pamoja na serikali ya kata. Ndio maana kuna kugonga mihuri. Kwa hiyo sijajua kuna vigezo gani ambavyo vinatakiwa. Nafikiri hizo ni procedure chache tu ambazo nimekuambia, lakini Mange Kimambi pia ni mzaliwa wa Tanzania, lakini ni kwamba tu anaishi nchi ya Marekani. Kwa hiyo sasa hapo hii ni vita mpya naweza nikasema kati ya Mange Kimambi pamoja na NIDA ambayo niandikie kwenye comment hapo, niambie wewe kitu gani unafikiri. Unahisi Mange Kimambi hiki kitu alichokifanya ni sahihi? Niandikie maoni yako hapo, mimi nitakuja kuyasoma, alafu tujue mwisho wa siku hili sakata ambalo amelianzisha Mange Kimambi litaishaje.